Hapa nililetwa nikae tu, lakini nimekaa hapa sijakula hata.
Hujakula?
Mm.
Umekuja hapa lini?
Nimekaa sahii niko na almost one year.
Kwani wazazi wako wako wanajua kama uko hapa?
Eh, wazazi wako. Eh, wanajua.
Na hapa uliletwa ni sababu gani ilifanya ukaletwa hapa?
Pasta alikuwa na kanisa ingine huko Ushago. Sasa vile
Chenye nataka saa hii, nataka mtoke. Kama hamtatoka tutapigana. Kama hatutapigana nitafungulia umbwa.
Watoe waende.
Sawa?
Usipigie wazazi wangu, nipe simu niwaongeleshe peke yangu. Juu tangu nikuje kwa hii nyumba umekataa hata nisiongee na wazazi. Wewe acha nipe simu niwaongeleshe. Wewe usiwapigie juu unawadanganya kila siku, naendelea vizuri na nateseka hapa.
Eh? Ni nini hawa wananiambia sasa? Eh? Hii nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Eh? Nyumba yangu na nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa.
Haya, ni sawa.
Hata huna aibu.
Ni sawa.
Hata huna heshima.
We, nikosee heshima kabisa.
Hata huna heshima wewe.
Tunaenda.
Hakuna mahali nataka nijue huyu ni nani amelala hapa chini.
Tunaenda. Umenipigia saa ngapi wewe?
Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini. Na ni nini anafanya hapa chini?
Ah, hiyo
Na huyu amevaa hii nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani?
Nani? We ni nani unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ona, ona. Ona, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mbona unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ah, we tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee.
Ah, hapana, siwezi toka nje mimi.
Mimi sitaki damu imwagike hapa.
Yeah, so pastor, mi nimeona tukuja hapa tuongee tafadhali, tunataka tujue zaidi ya huyu msichana. Naona saizi amefeel vizuri.
Unajua nyinyi mko mnafikiri mimi nawadanganya. Huyu msichana hata ukimuuliza kila kitu nilikuwa nawaambia ni venye niliwaambia. Mnaweza muuliza mwenyewe ako hapa.
Unaitwa nani sister?
Naitwa Lavenda.
Laventa.
Mm.
Unafanya hapa nini Laventa?
Hapa nililetwa nikae tu, lakini nimekaa hapa sijakula hata.
Hujakula?
Mm.
Umekuja hapa lini?
Nimekaa sahii niko na almost one year.
Kwani wazazi wako wako wanajua kama uko hapa?
Eh, wazazi wako. Eh, wanajua.
Na hapa uliletwa ni sababu gani ilifanya ukaletwa hapa?
Pasta alikuwa na kanisa ingine huko Ushago. Sasa vile alisema nakuja huku Nairobi, nikuje na yeye, atanipeleka shule. Hadi wazazi wakakubali. Tangu nikuje kwa hii nyumba mi hata sijapelekwa shule. Hakuna vitu zingine ananifanyia hata naogopa kusema.
Nini anakufanyia tuelezee tu.
Sasa alisema niko na mapepo ingine hata yakilala na mimi ndio itaisha.
Kwa hivyo huu unalala na pastor?
Sasa vile alisema atanisaidia atanipeleka shule.
Ah, msichana, uliza huyu msichana vizuri ya. Venye alikuja hapa, you can bear me witness. Venye alikuja hapa compare na saa hii. Is she better ama ako worse? Si she's improving.
Ako better. Yeah.
Nimemsaidia sijamsaidia?
Umemsaidia.
Wapi asante? Wapi shukrani?
Na vitu
Ndio nashangaa.
Surely dunia.
anasema hii pastor ni ukweli?
Ukweli iko wapi?
Kwamba ulisema ukilala naenda atapona.
Ukweli iko wapi hapo? Surely. Mimi pastor mzima.
Hakuna kwenye siku, hakuna siku amelala naye.
Hakuna.
Eh?
The society needs me. Mimi ndo ni mtu narekebisha mambo kwa society.
Si ndio huyu msichana umuulize? Muulize tu hapa.
Lakini wacha mimi nauliza pasta,
Surely.
Lakini
huyu mtoto mdogo anaweza danganya kweli?
Ai.
Huyu mtoto mdogo anaweza danganya, na unaona analia, ako weak, hajakula. Umekula kweli? Ulikula lini mwisho?
Niko na 4 days sijakula.
Unasikia? Hajakula 4 days.
No, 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 Mo, unajua mambo
Maombi inasema asikule for 4 days.
Mo, unajua maneno haikujangi kama imekuwa printed hii ni ukweli ama hii ni uongo.
Hapana pasta.
It is upon you to ascertain if it is true or false.
Na pasta, mimi nataka uniambie kati vile tuko hapa, mimi sasa ni mke wako. Ni ukweli unalala na hawa wasichana kuwatoa mapepo ama ni uongo?
Nikuulize, umesema unaitwa Laventa.
Naitwa Lavenda.
Pastor ashailala na wewe?
Eh, aliniambia alilala na mimi.
Lavenda, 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 Lavenda.
Alilala na wewe.
Sunday school nilikufunza nini wewe msichana? Nilikufunza ukuwe ukisema ukweli. Mbona unadanganya mbele ya watu?
Sasa mimi sitaki kudanganya, ulilala na mimi ukasema hii upepo na utaki hata niambie wazazi. Na wazazi pia nikiwaambia hawezi kubali juu pasta walipromise atanipeleka shule.
Lavenda, niangalie vizuri.
Sasa hawezi nikubalia.
So wazazi wako wanajua saa hizi uko shule.
Eh, wanajua niko shule juu pasta aliwaambia ananipeleka shule. Na hata pasta mwenyewe hataki niongee na wazazi.
Sasa wewe pasta, nikuulize, kwa nini utoe mtoto wa wenyewe shule unakuja nyumbani unakuja kumpeleka shule na ukose kumpeleka shule?
Huyu msichana tunamsaidia. Tunamsaidia ama tumsaidii?
Ah, ah, huwa anaenda shule.
Kwanza
Si tunamfanyia homeschooling?
Eh?
Tunamfunza hapa kwa shule kila mara, tunamfanyia homeschooling aska.
Kwa nini usimpeleke shule? Kwa nini usimpeleke shule?
Na kwa nini tusimpeleke homeschooling?
Lakini unajua unamkosa, unajua unaweza fungwa. Unajua unaweza itiwa polisi sasa na ufungwe juu ya kuweka mtoto mdogo mwenye ako chini ya miaka.
lakini mbona huyu msichana anasema akuli for 4 days?
Unajua ako chini ya
Hajakula for 4
Lavenda,
miaka.
days.
Lavenda.
Mimi naomba tu msiniache hapa please. Mkiniacha hapa nitateseka. Mimi nataka tu nirudi home.
Oh, aya, sawa. Okay. Mimi naweza explain kwa nini hajakula for 4 days. Kuna kitu inaitwa fasting. Mwili ya huyu msichana ilikuwa imeharibiwa. Ilikuwa imeharibiwa
Ilikuwa
Na sisi pia tuko
kabisa.
imeharibiwa na nini?
tunakula.
Mapepo.
Sisi wenyewe pia hatujakuwa tukikula.
Hakuna Si tumekuwa tukifast.
Tumesema tukifast na tunaweka nguvu zote na maombi zote kwake ili iweze kumsaidia.
Tumefast na yeye na tumsaidie.
Alafu hapa hivi mnaanza kutusingizia.
Ulikuwa unajua kitu ulikuwa unafanyiwa pale kwa nyumba?
Hakuna, mi sijui anything.
Unajua kitu ilikuwa inaendelea?
Pasa najua kila kitu na wazazi wangu huko ushago. Mi sijui anything. Mi naomba tu msiniache hapa. Mkiniache hapa walai nateseka.
Lakini mimi nasema hivi pastor, inaweza kuwa huyu mtoto kwa sababu hana mtu wa kumsupport. Wewe kuna mwenye anakusupport, yeye hana mtu anaweza mtetea. Ndio sababu mnataka, ndio sababu ameumia. Angekuwa na mtu anamtetea upande wake, angekuwa hapa mahali yako.
Huyu msichana nilimchukua sababu mimi mwenyewe nataka kumtetea. Sababu mimi mwenyewe nataka nimsaidie. Mimi najua wazazi wa huyu msichana kabisa. Na wanashukuru kila mahali penye wako juu ile kazi yenye nimewafanyia si rahisi. Si mtu yeyote mwenye anaweza kufanyia ile. Mimi si relative, mimi am just a stranger, nikaamua acha nijitolee nisaidie kondoo za Mungu.
Na kwanza nyi wewe kwanza.
Pastor, ufanye vizuri kabisa.
Si ati pastor afanye vizuri. Wewe kwanza unajua kitu umefanya?
Nimefanya nini?
Unajua ili maombi ilikuwa ya 1 week.
Maombi gani ilikuwa ya 1 week?
Hii maombi ilikuwa ya 1 week. Mbona unakuja na hao watu kutuharibia maombi?
Wakati pastor Wakati huyu msichana amesema pastor alilala na yeye kumtoa mapepo. Ni mapepo gani pastor anatoa msichana?
Ni mapepo gani ametolewa? Ni mapepo gani ametolewa mnasema?
Huyu mtoto anaonekana very weak, hajai kula. Kwa nini amumpatii chakula?
Si tuna fast. We are fasting.
Huyu ni mtoto mdogo sana kufast. Kwa nini hata kama mna ni fasting mnamnyima mtu chakula kabisa for 4 days.
Kuna kitu hafai kuelewa.
For 4 days pastor.
Mapepo haitambui kama mtu ni mtoto ama ni mtu mzima.
Ai, hapana.
Mapepo ina attack mtu yoyote.
Hapana.
Na sasa mmeharibu maombi ya huyu msichana ilikuwa ya wiki moja. Sasa hivi mmeipunguza, tulikuwa tumebakisha siku 3 tumalize.
Ilikuwa ya 1 week.
Ona sasa hivi tunaanza zero.
Mimi hata
Tunaanza zero.
From zero.
Kukosea huyu msichana heshima.
Mwisho muongea na wazazi wako lini?
Nimekaa, nimekuja, nimekaa sana.
Lakini ushawahi waambia kitu yenye unapitia hapa?
Sasa haizi kubali. Hiyo time naongea na wazazi amesimama karibu na mimi.
Umesikia?
Because I care.
Umesikia?
No.
Anaitwa mchungaji.
I care. I care.
Badala ya kuchunga kondoo anakata mikia.
Pastor, mimi nataka nikuulize, nimekuuliza hii swali na bado nitakuuliza.
Msichana hawezi kuwa anadanganya.
Unajua hizi nguo zinamaanisha nini, nguo zenye umevaa hizi?
Ndugu yangu, hii nguo ni rangi kama rangi yoyote. Wewe umevaa hivi white. Mimi naweza kuja nikakwambia juu umevaa hii white na kuona wewe ni malaika. Si ni rangi tu kama rangi nyingine. Ubaya gani nikivai? Ubaya gani nikivai? Ama ukitaka tunaweza enda tukabadilisha, niko na za yellow ndani naweza badilisha so that usiniulize hizi maswali.
Lavenda, kuna kitu yenye wewe unaona ikiendelea hapa mbaya yoyote?
Hizi ni mambo
Hebu pasa sijui mi sitaki kukaa tu hapa. Mi nataka tu nirudi home.
Lavenda.
Kwa nini hutaki kukaa hapa?
No, Lavenda, jifikirie kidogo. Jameni, jifikirie kidogo. Maombi yenye tulikuwa tumeanza tumefikisha siku ya 4. Lavenda, usitoke hapa kama maombi haijaisha. Usitoke hapa Lavenda kama hujakuwa nourished na neno la Mungu.
Na sasa mbona hutaki niongee na wazazi?
Hapana.
Wewe mbona hutaki niongee na wazazi kama unaniombea?
Haya, Lavenda, utaongea na wazazi, lakini kwanza naomba hawa wageni kwanza watoke. Watoke, alafu hiyo vitu zote tutatatua. Lavenda, tafadhali.
Mimi naenda na hawa wageni.
Lavenda, huendi mahali.
Fanyia maombi.
Lavenda, huendi mahali.
Tunaenda na yeye.
Huendi mahali.
Tunaenda na Tunaenda na yeye.
Huendi mahali.
Usiniache hapa please.
Huyu tunaenda na yeye
Lavenda.
Maombi yake haijaisha.
atumwache hapa.
Tuliongea Lavenda.
Pastor, inamaanisha huyu msichana alikuwa anapitia hali ngumu sana.
Maombi akiwa huko mahali
Kuona aliye hivyo anasema tusimwache hapa, alikuwa anapitia hali ngumu.
Wewe ukiona huyu msichana hali ngumu gani huyu msichana alikuwa anapitia? We've really taken care of this. Now let me tell you something. Huyu msichana venye alikuja alikuwa way much worse. If anything, ameimprove sasa hivi venye ako. She has really improved.
Hapana.
She's doing well.
Huyu msichana hata nguo peke yake hana.
Hata kuna mwingine alikuanga hapa alienda, hata sijui alienda wapi. Sasa mi hata sijui nitapelekwa.
Nani huyo alikuwa hapa?
Kuna msichana mwingine nilipata na sijui hata alienda wapi.
Umesikia? Umesikia?
Na sasa shida ni hataki tuongee na wazazi.
Huyo msichana alikuwa saved. Salvation yake ilifika mapema, na salvation yako ikifika, we cannot hold you. We release you. Utoke uende.
Aende wapi?
Uende userve the country.
Alienda wapi?
Go serve the nation.
We, Pastor, surely. Sasa hii ni maneno gani jamani?
Maneno gani tena ndugu yangu? Maneno gani? Nyinyi kwanza mimi nimeuliza Maneno kitu gani?
Kitu yoyote yenye ilikuwa inaendelea mbaya.
Kitu gani?
Hakuna kitu mbaya. Ni nini mbaya tumefanya hapa?
Sisi tunakalia wendazimu. Do we look like mad people?
Mimi na trust huyu msichana. Chenye msichana amesema ndio kitu nitaamini, lakini si kitu chenye pastor ananiambia.
Msiniache hapa please. Hata huyo msichana ajui, hata tujui ako wapi sasa.
Lavenda.
Hatujui.
Tutaongea.
Hakuna cha kuongea, msiniache hapa.
Lavenda, tutaongea. Usiende mahali Lavenda, tutaongea.
Lazima niende na hawa.
Kwa nini uende na hawa?
Ah, mimi sitaki hiyo maombi.
Kwa nini uende na hujamaliziwa maombi?
Lavenda, tumefika katikati.
Lazima niende.
Tumefika katikati ya maombi, wacha tumalize.
Imetosha.
Bado siku 3 peke yake Lavenda.
Lakini hata pastor nikuulize pia wewe. Hata pastor nikuulize. Wewe sasa, kwa nini unafanyia wasichana wadogo hivyo? Kwa nini unalala na
Nimefanya nini?
Uko na miaka ngapi?
wasichana wadogo?
Mimi niko na 15 years.
Msichana wa 15 years.
15 years.
Kwa Kwa nini unamfanyia hivyo? Huyu ni msichana mdogo mwenye anafaa kuwa shuleni. Wewe hata unafaa kuwa umeshikwa saizi. Inafaa hata tukuitie askari wa kushikwa. Huyu ni msichana mdogo sana, maana anafaa kuwa shuleni. Hata sheria haikubali, hata hiyo maombi unaomba haikubali.
Shida ni hata wazazi hawezi nikubali. Sijui hata pasa napewa wazazi nini. Nikiwaambia nateseka hapa, wazazi wanasema hakuna. We unasikia vizuri. Na nimeongea na pasta niache niende home, amekataa kabisa. Mimi sitaki kukaa hapa. Mimi naenda na nyinyi.
Nimekataa uende nyumbani na sababu. Kwa nini? After 3 days I will release you na utaenda kwa wazazi wako. Sawa? Hivyo ndo mimi nimekuambia. Na Mo, wewe acha nikuulize, hii ni tabia gani hii unakuja unafanya?
Mimi nataka ukweli ujulikane.
No. Mo, no, Mo.
Leo nataka ukweli ujulikane.
Mo.
Tabia zako leo zitajulikana.
Sijafurahia. Sijafurahia hii tabia yako. Mimi sijafurahia kabisa.
Sasa nikuulize pastor.
Listen, no, listen to me kwanza. Mimi ndo nilikuwa nimeanza kuongea. Wewe umekuja hapa hivi all the way, you never even dare to call me. Hukunipigia simu hata mara moja telling me that you're coming.
Pastor, nitakupigia aje simu?
Hata kama, no listen, hata kama hii yote ni yako ulichangia ukaleta, but you need to respect me. Mimi ndio mwanaume kwa hii nyumba.
Nikuulize.
Kila kitu ninasema ndio lazima ufanye.
Sijakataa pastor, wewe ni mwanaume wa hii nyumba na ninafaa kukuheshimu, lakini wewe simu hushiki. Hata video call ile nikuone tu, kukuona hata niongee na wewe hautaki.
I was planning to call you.
Nilifaa kufanya nini? Si lazima ningejileta nikuja, pengine hata ulishakufa uko kwa nyumba na sijui.
Bila kuniambia.
Najali na kujali sana, ndio sababu nilikuwa hapa.
Mimi Mo.
Singekuja kama ulikuwa sawa, kama ulikuwa unaniongelesha. Ndio
Kwa hizo miezi 3 Mo, wacha nikwambie tu kusema ukweli bila uongo. Bila uongo hata kidogo. Kwa hizo miezi 3 nilikuwa nimepanda juu ya mlima naomba, na naomba kwa niaba yako ili mambo yako yafanikiwe, uweze kutusaidia hapa nchini. Nilikuwa nimeenda juu ya mlima kwa sababu ya huyu msichana. Na ule msichana mwenye amekwambia baadaye, mwenye alikuwa released, alikuwa released because maombi ya mlima ilifanya kazi. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli, lakini kwanza hata amefanya makosa. Mbona umekuja na hao watu hapa?
Surely.
Umekuja nao kufanya nini?
Hii ni aibu gani Mo?
mimi nimekuja kujua ni kwa nini pastor ashiki simu yangu na ni kwa nini aniongeleshe.
Kwani lazima ukuje na hao watu?
Alafu niulize swali lingine pastor, hata kama unaenda mlimani, hata maombi inakuanga na masaa ya kuomba. Huwezi jua mke wako amekutafuta kwa simu hata umpige. Hata watu wanaomba, pastor yoyote ako na masaa yake ya kuomba.
Mo, nilikuwa napanga nikupigie. Wewe ndio umeharakisha sana.
Miezi mitatu.
Nilikuwa napanga nikupigie.
Miezi mitatu kama hatujaongea.
Ilikuwa ni mipango, mipango haitakagi haraka. Ni mipango.
Mimi pastor, mimi mahali nimefika saa hii mimi sioni kama hii uhusiano inaweza endelea.
Mo, tafadhali.
Mimi sababu hata yale maneno yametoka kwa mdomo ya huyu mtoto ako hapa chini.
Mo, huwezi niacha sahi na tujamaliza kutengeneza kanisa.
Basi kama ni hivyo, kanisa yenyewe iko wapi?
Kanisa bado hatujamaliza roofing. Iko, nitakupeleka kwa kanisa bado hatujamaliza Mo.
Hujawahi hata nionyesha hata picha ya hiyo kanisa iko wapi?
Uko na time leo? Nitakupeleka.
Mimi sitaki kuenda kanisani kwa sababu kama ungekuwa kweli ndio nilichangia pesa, kama ulikuwa kweli unaniamini ungenitumia hata video, hata picha peke yake, hata shamba ulinunua sijui ulinunua wapi, hata simu haushiki.
Nitakutumia hizo zote.
Lakini kuna vitu vingine unafanya kama hizi za kutoa mtoto wa mwenyewe nyumbani, unakuja kumfanyia vitu kama hizi. Badala kumpeleka shuleni, ni mtoto mdogo anafaa kuwa shuleni.
Mo, kuambia tu kweli, huu msichana ningekuonyesha picha yake ama video yake akiingia hapa na saa hii, she has really improved.
Sasa hii maneno sasa tunafaa tujulishe wazazi wa huyu mtoto.
Inafaa wazazi wa huyu mtoto wajue.
Tujulishe wazazi wa huyu mtoto.
Na wazazi wa huyu mtoto, mimi ndo nilichukua wazazi wa huyu mtoto, nilichukua huyu mtoto kutoka kwa wazazi wake. Mimi ndo nitamrudisha. Nyinyi hamna rights. Wewe hata kwa hii nyumba unakuja kama nani?
Lakini mtoto mwenyewe amekataa kwamba hataki kubaki hapa.
Amekataa because ya
Anataka kwenda kwa
Lakini wewe pia umefanya vibaya.
pressure. You people mmempatia pressure sana.
Mbona umekosea pastor heshima yako?
Mimi nikosea heshima sana.
Nimekukosea heshima gani?
Mbona umekuja na hao watu?
Surely.
Mbona umekuja na hao watu?
Hebu kwanza toa hawa watu nje.
Hawa watu wa polisi wamekuja wanisaidie. Hawa watu hawakuja.
Kwani unasaidiwa ulikuwa unateswa?
Huu pasta amenitesa sana. Pasta ananibaia hadi nguo fupi fupi ananiforce nivae. Akipata nimefunga hadi leso, pasta anakataa. Mbona uvae zile manguo nilikubaia? Yaani pasta anataka tu nivae manguo fupi fupi na ni pasta.
Nataka uvae manguo fupi fupi.
Mimi sitaki.
Nataka uvae manguo fupi fupi juu uko nyumbani, uko mahali starehe, uko mahali mzuri.
Nyumbani na wewe ni pasta.
Nataka urelax. I want you to relax my friend.
Nyumbani na wewe ni pasta.
Vijana fanyeni hivi, mkiendelea kukaa hapo kwa boma yangu mimi naenda kufungulia umbwa. Nitafungulia umbwa.
Waende tu.
Sasa pasta, tuko hapa kusaidiana pasta.
Nitafungulia umbwa nyinyi vijana. Tunasaidiana wapi?
Tunasaidia aje mtoto?
Mnaniaibisha.
Tumemsaidia ameamuka.
Mnaniaibisha. Na mimi mbona mnisaidii?
Tumesaidia huyu ameamka.
Okay, mimi nimepigia daktari na tumeongea na yeye na ameniambia kwamba tusaidie huyu msichana.
Wacha daktari akuje amwangalie.
Inamaanisha anajua vile huyu msichana hali yako. Sasa tuko hapa kusaidiana, tumemsaidia ameamuka. Sasa ukisema unatufukuza hapo, msichana atasaidika aje?
Mimi nitawafukuza huyu msichana.
Mimi hata kama niko mgonjwa pasta hawezi ruhusu nikunywe dawa.
Umesikia?
Anasema ati nitakuombea ati upone. Na
Sasa umesikia?
Na wewe unapona ama huwa uponi msichana?
hapana. Mingine hata siponi pasta, mimi sitaki kukaa hapa.
Lavenda, wewe unapona ama uponi?
Mimi naenda home na hao watu.
Mbona una shukrani Lavenda?
Mimi naenda.
Lavenda, mbona una shukurani?
Hapana, shukrani ni wazazi wetu ndio watakupea.
Si unaona?
Pastor, inabidi Pastor.
Utovu wa nidhamu hii. Utovu wa nidhamu. This is what I was correcting. Hii ndio ni kitu nimekuwa nashughulikia.
Pastor, kitu tunafanya inabidi wazazi wa mtoto wajue hali yenye yako tafadhali.
Wazazi wa huyu mtoto ni marafiki zangu. Mimi mwenyewe ndo nitawaambia. Mimi chenye nataka saa hii nataka mtoke. Kama hamtatoka tutapigana. Kama hatutapigana nitafungulia umbwa.
Waende.
Sawa?
Usipigie wazazi wangu, nipe simu niwaongeleshe peke yangu. Juu tangu nikuje kwa hii nyumba umekataa hata nisiongee na wazazi. Wewe acha nipe simu niwaongeleshe. Wewe usiwapigie juu unawadanganya kila siku, naendelea vizuri na nateseka hapa.
Hiyo ni kweli huyu msichana anasema pasta. Huyu mtoto sisi ndio tutatafuta wazazi wake sisi wenyewe na tumpeane kwa wazazi. Na hata hivyo pasta, hauna ruhusa ya kutoa mtu yoyote hapa. Mimi ndio nimeleta hawa watu hapa. Ni kweli ama uongo? Mimi ndio nimewaleta hapa. Kwa hivyo hauna ruhusa ya kumtoa mtu yoyote hapa. Ati unawaambia watoke waende. Kitu suluhisho ni kwamba tupata wazazi wa huyu mtoto kwanza, tuelezee mambo umekuwa ukiwafanyia ndio wajue wewe si pasta. Kuna vitu zingine unafanya kando na kuhubiri. Kuna mambo mengine unafanya kando na kuhubiri. Na sasa already ashajionyesha na tushajua. Hiyo ndio kitu tunataka tuambie wazazi na tuambie na washiriki wote mahali mnashiriki kanisani.
Wewe unashiriki hiyo kanisa ya pastor?
Ati?
Unashiriki hiyo kanisa ya pastor?
Eh, tunashiriki na yeye.
She is my most loyal servant. Huyu siwezi mwachilia.
Mkikuja hapa washirika wenu walikuwa wanajua, nikuulize, mkikuja hapa washirika wenu wamejua kama mnafanya hii maneno?
Ati wamejua kama tunafanya hii mambo?
Wanajua kama mnafanya hii maneno washirika wenu? Hawajui?
Hawajui.
Unajua kanisa ya Pastor Maliko?
Bado sijaienda hata kanisa juu.
Hujaenda kanisa.
Juu nao.
Hiyo kanisa tunaendanga na pastor na hata nyinyi tumewakaribisha pia nyinyi pia.
Hapana, sisi hatuwezi enda hiyo kanisa.
Kuja tu ni kanisa, si ni maombi. Ni maombi. Mnakuja
zangu na nikanunua shamba. Hiyo kanisa siwezi enda kama hizi ndio vitu mnafanya. Mimi kitu
Hiyo kanisa watu wote wanavaa vile mnavaa hivi.
Hii ni tunavaa wakati wa
Leo tuko duty. Hii ni siku ya duty. Siku ya kanisa ni siku ya kanisa, tutavaa suti zetu vizuri. Hii ni siku ya maombi, siku ya devotion, na siku ya devotion unavaa. Kwanza hata hivi venye tumevaa hii ni kidogo. That's what the Bible instructs us. Inasema ukiangalia Bible kitabu ya David.
Maombi chaguangi manguo.
Kuna washirika wao wanakuja hapa pastor.
David
Kuna washirika wako wenye huwa
ilisemekana alivaa gunia akaomba siku mbili. Akidance hadi gunia ikaisha.
Kuna washirika Ndio nakuuliza pastor, kuna washirika wako wanakuja hapa kwa hii nyumba?
Sasa hii ni nini?
Mnafanya maombi hapa.
Usiulize washirika wangu kama wanakuja kwa hii nyumba. Uliza washirika wangapi wao wanakuja kwa hii nyumba.
Wanakuja?
Yes. Yes.
Na wakikuja wanajua kama uko na hizi nguo?
Yes.
Wanajua?
Mpaka wenyewe wako na uniform yao.
Washaionana na huyu mtoto?
Huyu mtoto ni mgeni. I was planning kumintroduce after matibabu. Listen msichana Lavenda, I was planning to introduce you kwa kanisa aende aserve ministry ya vijana ya youth. Huyu nilikuwa nampeleka kwa kanisa.
Lakini mimi venye tu ninaonelea huyu msichana arudishwe kwao. Ndio tukae chini tuongee mambo. Ndio tukae chini tuongee
Lazima niende na watu juu kwa hii nyumba hakuna hata mwanaume, ni msichana tu ndio wanafanyiwa hii mambo. Hapana.
Ndio sasa tukae chini.
Kwa hii nyumba tu anaombewa ni msichana. Mimi narudi na watu lazima.
Na sasa Lavenda, sukue mpole, we expand the ministry. Ilikuwa tunaanza na wewe kwanza before we align tuanze kuingiza vijana.
Nimekuja hapa miaka moja huwezi toa hiyo shetani hata kaa iko kwangu, unalala na mimi sijui una mimi naenda na watu.
Umesikia vitu zenye pastor unafanya? Umejisikia hata wewe huyu ni mtoto hata anaweza kuwa
Pastor, mtoto wa 15 years.
Na wacha nikuulize my brother, what makes you think chenye anasema ni ukweli?
Na hiyo wakati
Lakini what makes you think wewe tunafaa pia kukuamini?
Na si mimi nilikuwa kwa hii nyumba, mbona mimi sijui?
Mbona mnataka nyinyi tuamini lakini tusimwamini?
Huyu lazima mtetee juu wanaomba pamoja. Huyu hata akikuja kwa hii nyumba wanafanya tu hizo mambo zao na pasta wawili. Mi wananifungianga bedroom saa zingine.
Kwa nini mnamfungia? Na mnafanya hizo vitu hapa kwa kwanza wewe unafanya hizo vitu kwa nyumba yangu kama nani?
Lavenda, niangalie.
Mbona hata hiyo maombi mkifanya sijawahi jua hata siku moja. Hata pastor hajai niambia kuna maombi inaendeleanga kwa nyumba. Mbona mnafanya wakati mimi huwa ninakuwa hapa nikikuja pengine nimetembea. Vinye nimekuwa nikikuja kutoka nyumba sijai pata maombi ikifanyiwa hapo kwa nyumba kama hii. Mbona leo iko imefanyika hivi? Mbona tu ikuwe ni leo?
Watu wanaishi wakiupgrade. Chenye ulikuwa unafanya miaka 2 nyuma hauwezi fanya sahi. Kama if you are doing the same same thing, that means you have a problem. You unafaa una upgrade. Hata maombi unaipeleka juu kidogo. This is another level of prayers. Tulikuwa tunapeleka Lavender.
Lakini na msichana mdogo wa 15 years.
Kama tumemsaidia tumemsaidia.
Mbona usilete mtu mzima wa 35 years? Mbona akuwe msichana mdogo? Hivyo ni kumaanisha maombi tu inasikizwa kwa wasichana wadogo, si watu wazima. Ni wasichana wadogo tu ndio wanafaa kuombewa.
Mwenye alikuwa hapa alikuwa miaka ngapi?
Alikuwa sijui 12 years.
12 years.
Unasikia mpaka watoto wa miaka huyu anafaa kushikwa.
Sio wasichana wakubwa, ni wadogo.
Eh, huyu anafaa hata anafaa kuwe ndani by now. Sijui ni nini tunaongea hapa. Na mimi niko na uwezo hata wa kuita askari wa mshike.
Kwa nini ashikwe? Uko na evidence?
Wewe nyamaza hapa, si kwako.
Uko na evidence?
Evidence ndio hii tuko nayo hapa.
Ndio hii evidence hapa chini. Na hata unafaa unyamaze juu wewe hata hujui chenye unasema.
Hii ni evidence ya kutosha.
Wewe hata sijui unafanya nini hapa. Wewe ndio unafaa kuwa wa kwanza kutoka nje.
Nitoke wapi?
Huyu pastor akufuate.
Nitoke wapi?
Ama niwapeleke ndani nyinyi wote wawili.
Nitoke wapi? Nitoke wapi?
Nitawaitia polisi. Hapa utatoka.
Wapi?
Hmm?
Nitoke wapi? Wewe wakati hii nyumba ilikuwa inajengwa ulikuwa hapa?
Ulikuwa hapa?
Ulikuwa wakati hii nyumba ilikuwa inajengwa?
Sasa niwacha nikuambie hata hujui
Wacha nikwambie
Uko na receipt ya
hii nyumba
hii nyumba,
kujenga hii nyumba?
ni kununuliwa. Hii nyumba ni kununuliwa, ilinunuliwa hata si kujengwa.
wacha we, ulikuwa una receive.
Sasa wacha nikuambie, hapo ndio umeanguka mtihani. Hii nyumba ni kununua, nilinunua ready made. Amekudanganya alikuwa anajenga.
Pastor alikwambia alikuwa anajenga.
Alikudanganya alijenga.
Aliniambia anajenga.
Huyu
So unaona alikudanganya, nyumba ilinunuliwa kama ishajengwa. Na mtu alinunua nyumba ni huyu. Pastor, wewe uliambia bibi yako kwamba nyumba ni wewe ulijenga.
Mi namwamini pastor, hawezi danganya. Hiyo tu ndio naamini peke.
So unaamini kwamba unaamini yeye ndiye alijenga nyumba?
Namwamini juu ni pastor.
Lakini pastor si amekwambia pale kwa nyumba mwanzo, amekwambia kwamba nyumba ni ya huyu na ndiye alinunua.
Alikwambia, hata mimi nilisikia.
Amekwambia vizuri sana.
Alikwambia huyu ndio mwenye nyumba.
Ah, sikusema hivyo.
Lakini mimi sikusikia, lakini mi
Eh?
Sikusema hivyo,
naamini
Hukusema hivyo?
nilikuwa under pressure. Nilikuwa na pressure na nilikuwa nataka mambo ishuke chini kidogo, lakini nikifikiria vizuri nione chenye nini, hii nyumba si wewe ndo ulijenga na si wewe ndo ulinunua.
namwamini pastor.
Eh.
Hii nyumba tulichangiana sisi wote, nilichangia kwa hii nyumba.
Ulichangia kufanya nini?
Yes, nilichangia.
Kufanya aje?
You only contributed mambo ya finishing peke yake.
Eh.
But hizi vitu zote, shamba, structure, kila kitu, I'm the one who bought it with my money.
Anyway, mimi kwa uzuri mimi hiyo nyumba imeandikwa kwa jina yangu. Hiyo ndio uzuri. Sasa anything iko hapo ndani, kila kitu ni yangu. Mimi hawa watu nitawatoa nje na kila mtu ataenda. Na hiyo nyumba mimi ndio nitabaki hapa. Hakuna mtu atabaki hapa. In fact hawa watu hata wanafaa kuwa wameshikwa. Hmm? Wanafaa kuwa wameshikwa. Sasa ona chenye wamefanyia huyu msichana mdogo. Hata mimi ni mzazi, niko na mtoto. Sasa imagine mtoto wangu angekuwa anafanyiwa kitu kama hata wewe huyu mtoto anatosha kuwa mtoto wako. Ona vitu unafanyia mtoto mwenye ni rika ya mtoto wako.
Mo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi Mo. Let's sort out these issues amicably kama waungwana. Unaona, already ushanikosea heshima. Jina yangu huko nje inaongelewa vibaya. Majirani sasa ona ndio hiyo wanatuangalia kwa madirisha. Ona ndio wanatuangalia kwa madirisha. Sasa hii umeniharibia jina kabisa. So this is the only resolution mimi naenda kusema hapa sasa hii.
Pasta, jina ni wewe umejiharibia.
Listen, umeniharibia jina. Hii makelele yote ni umekuja ukipiga hapa makelele, they are all watching. Angalia, ndio hao watoto wananiangalia.
Jina ni wewe, jina ni wewe umejiharibia.
Ndio hao wananiangalia, they are watching me.
Na bado haijaharibika sababu wewe ndio umejiharibia jina.
Fanya hivi Mo. Sikiza. Mimi nataka wewe pamoja na wageni wako mchukue vitu zenu virago mtoke muende.
Mimi ndio naweza amua mtu kutoka hapa. Hakuna wewe huwezi toa watu hapa. Not unless mimi mwenyewe niwaambie waondoke. Si ni mimi niliwaleta.
Haya. Sasa
Mimi ndio nitawaambia waondoke.
kama hutawatoa, sisi wenyewe tutajitoa.
Eh, wacha tuone kama maombi yako itawatoa.
Haya, ni sawa.
Eh, wacha tuone kama maombi, wacha tuone kama maombi yako itawatoa.
Tutaenda. Tutaenda. Wewe, you will regret.
Wacha tuone.
Utajuta sana wewe.
Wenda huko wewe.
Wewe, wewe.
Eh. Hauna aibu.
Utajuta sana wewe.
Pasta, mtu mzima umeweka mtoto mdogo wa 15 years kwa nyumba yako.
Usiniongeleshe hivyo wewe.
Usija kuja.
Usiniongeleshe hivyo.
Jaribu kuniguza uone kama sitakufunga saizi.
Usiniongeleshe hivyo.
Jaribu kuniguza.
Wewe.
Jaribu. Hata una adabu unaweka watoto wadogo wenye ni wanatoshana wewe. Wewe kwanza unafaa kutoka kwa hii nyumba wewe. Nitadili na wewe baadaye.
So nani Lavender, umesema kwamba pastor huwa analala na wewe.
Eh, pasa analala na mimi.
Kando na kulala na wewe anafanya na wewe nini ingine?
Hiyo kulala na mimi ati anasema mapepo itatoka na sikuli. Nikitaka kupigia wazazi simu anakataa. Mtu akikuja kwa hii nyumba ananificha huko bedroom. Eh, Wawezi niona.
So watu wakikuja hapo huwa kuoni. We, sasa hivi unakumbuka nyumbani?
Eh, nakumbuka.
Unajua namba ya wazazi wako?
Nimesahau hata.
Unasahau.
Juu nimekaa one year kama hata sijui kama wamechange number, sijui. Eh.
We?
Lakini si ukipelekwa nyumbani utajua nyumbani ni wapi.
Eh, nitajua. Najua.
Sasa inabidi tukitoka hapa tumpeleke nyumbani.
Hata mi naona hivyo. Huyu hatuwezi muacha hapa. Sababu tukimwacha huenda pastor anaweza mfanyia kitu kibaya.
Na pastor pia unafaa muangalie kama anatoka, anaweza toka na vitu zako hapo kwa nyumba. Itabidi uende muangalie, enda umuangalie. Uko sawa? Unaweza lala hapo kidogo kama una feel uko comfortable. Unaweza lala kidogo ama kama unaweza kaa. Muangalie asitoke na vitu zako ndio tujue vile maneno direct itabidi ukate.